Semaji, mechi imemalizika na zawadi hapo juu kabisa. Imekuvutia kwanza?
Ni nzuri, ina ubunifu wa hali ya juu sana.
Ubunifu kama wapi?
Namna ambavyo picha zimewekwa na nini, semaji la African Football League hii haiwahusu, punguzeni shobo. Ahmed, imenoga.
Imenoga eh?
Master yuko hapa leo.
Master njoo.
Mtu hatari sana.
Njoo.
Tudume.
Bana, mambo vipi?
Safi safi.
Mzima?
Ziko nyingi nyingi.
Ziko nyingi nyingi. Ningeandalia kwa ajili ya viongozi, sema nimepata, nimekosa muda.
Umekosa.
Huyu
Pata huyu
Wewe
Saido.
huyu hapa kuna Enonga.
Huyu Enonga Baka.
Henok. Ah, okay.
Kuna Clatous Mwamba
Chama.
Chama huyo.
Lusaka.
Huyo mtu hatari.
Kuna tajiri.
Sasa hizo umesikia?
Tajiri kama tajiri.
Umesikia kaka?
Ndio kaka.
Hizi zipo nyingi. Cha kufanya, weka kwanza pembeni afu kuna kitu nitakwambia.
Ndio ndio. Ndio. Sawa sawa.
Zeke pembeni. Msemaji mwachie.
Ndio ndio.
Ahmed. Mechi imemalizika.
Naenda kuitia ukutani.
Unaenda kukutana chumbani au mlango, ukifungua tu mlango wa sebuleni mtakutana chumbani.
Chumbani. Kilala. Kilala fungua jicho naiona ile. Asubuhi naitoa naitia sebuleni pale.
Unaiangalia.
Anayekuja kuuza maziwa yule Simba nani yule anakuja kupuliza dawa za vyooni anaiona yeye.
Anaiona. Sawa, mechi imemalizika sare ya mabao 2-2 tukipiga mpira mkubwa kabisa. Maoni yako ni yapi?
Mechi imemalizika na ufunguzi wa African Football League rasmi imemalizika na imekuwa na mafanikio makubwa sana, imefana kweli kweli. Dunia ilihamia Benjamin Mkapa, dunia ilikuwa mikononi mwa Simba Sports Club siku nzima ya Ijumaa hii leo, na kila kitu kimekwenda vizuri. Tuwapongeze na kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa kuitikia lakini kuonesha ustaarabu wa hali ya juu. CAF walikuwa na mashaka mashaka kuhusiana na Simba Sports Club hadi tiketi wakalimit kuuza, wakataka tuuze 54 tu badala ya 60,000. Yani walikuwa wanahofia ikijaa pengine inaweza likatokea la kutokea, lakini yote kwa yote nafsi zao zimewasuta, wamejua Simba ni timu ya aina gani. Mchezo umekuwa mzuri kwa maana ya performance, japo matokeo si mazuri ya kuweza kujivunia. Simba Sports Club kwa ubora wetu, Al Ahly kufa hapa Benjamin Mkapa ni haki yake, na sisi tumeshazoea kuwafunga Al Ahly. Bahati mbaya tu hii leo wamekwenda kupata sare. Kwake yeye ni faida kwa sababu miaka mara mbili mfululizo amekufa Benjamin Mkapa. Hii kupata sare manake ni kwamba ameongeza ubora kwenye timu yake. Lakini matokeo haya yanatupa kazi ya ziada ya kufanya katika mechi ya marudiano, kwa sababu mechi ya marudiano ni must win game. Yeye sare inamvusha, sisi tuna only one option, kushinda tu. Na Simba kushinda Cairo haijawahi kuwa jambo gumu. Simba Sports Club tunaelekea Cairo, tunakwenda kuwang'ang'ania Al Ahly. Tunasema ya kwamba Dar es Salaam imeshindwa kuamua mshindi, Cairo itaamua. Tarehe 24 tunakwenda nyumbani kwao. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba boli ambayo tumepiga leo hapa Benjamin Mkapa, hasa second half, kipindi cha pili, tunakwenda kuanzia hapo hapo. Morali iliyokuwa juu ya wachezaji wetu inakwenda kuanzia hapo hapo. Niseme tu ya kwamba hii mechi sisi kama Simba haitutii unyonge kwa maana ya matokeo, wala hofu wala uoga. Inatupa confidence ya kwenda kupambana zaidi, na niwahakikishie wana Simba, mnyama anakwenda kufanya maajabu Cairo. Hatuendi pale kinyonge hata kidogo. Ile Cairo, Ismailia na miji yote Simba Sports Club tunaifahamu vizuri njia zote, hakuna cha kutushinda wala kutusumbua. Tunakwenda kufanya kazi Misri. Wana Simba wajiandae kufurahi
Na tunafuzu.
Tunakwenda kuhangaika nao. Yani dhamira yetu Simba ni kumtoa Al Ahly, na bado dhamira yetu yani matokeo ya leo hayatufanyi tubadilishe kauli. Kauli yetu ni ile ile, tunakwenda kumtoa Ahly, tunataka kumtoa Al Ahly. Kumfunga tushazoea, yani tushazoea, tunajua yani haijawahi kuwa tabu Simba kumfunga Al Ahly. This time around tunataka kwenda kumtoa Al Ahly. Tumeshindwa kupata matokeo mazuri ya kutupa advantage nyumbani kwetu, nyumbani kwao tunakwenda kuamua.
Tulikuwa na mashabiki tangu Ijumaa wiki iliyopita kwenye hamasa, tumezunguka nao wiki nzima, lakini pia leo hii wamekuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuisupport timu yetu na tumepata kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Zungumza nao wale mashabiki ambao tulianza nao siku ya kwanza mpaka hii leo mchezo ukimalizika dakika 90.
Kusema kweli, mashabiki wa Simba wanastahili sifa sana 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 sana.
Leo wameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Kwanza kuja, najua CAF alikuwa na mashaka mashaka sana bana, huku kuna watu wa mpira kweli huko? Tukamwambia huko hamna shida, watu wa mpira hakuna, ila kuna Simba Sports Club. Nyinyi enjoyeni tu, mta enjoy. Na kweli wameiona. Na kujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa timu moja ni kazi kubwa sana. Wenyewe washazoea timu mbili zinagawana kujaza uwanja, lakini Benjamin Mkapa watu 55,000 kutoka Simba Sports Club, ukitoa na wale wanne wa Al Ahly na nyuma mwiko walikuja sijui wawili, waliobaki wote ni Simba Sports Club. Kwa hiyo malengo yametimia na CAF wamefurahi, atmosphere ilikuwa nzuri, wana Simba wamechangamka. Na niwaambie tu wana Simba kwamba ninyi ni watu wa thamani sana, na kuanzia leo mwana Simba huna sababu ya kubishana bishana na sijui mtani. Hatuna mtani sisi. Sisi mtani wetu labda Al Ahly au Mamelodi, lakini hawa wengine huku tunaishi nao tu kwa sababu ndio hivyo wa Tanzania na nini, lakini kusema kweli tumewaacha mbali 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 mno, yani tumewaacha mbali mno, hawezi kulingana na sisi kwa namna yeyote ile, labda dunia ipige rivers. Yani Yesu arudi tena, sijui wakina Ibrahimu, wakina Selemani warudi tena, dunia tuanze upya, ndio tunaweza tukawa nao sawa, lakini kwa sasa kusema kweli tumewaacha mbali mno. Kilichofanyika leo hapa Benjamin Mkapa ni gap kubwa baina ya kifo na usingizi. Haitakuja kutokea tena. Maajabu ya hali ya juu sana wanasimba wameyashuhudia kwa macho. Utamuona wapi wewe Infantino? Anakuja kufanya nini hapa Infantino? Ameifuata Simba Sports Club. Utamuona wapi wewe Motsepe? Ameifuata Simba Sports Club. Utaona wapi mawatu mbalimbali wakina Arsene Wenger wamekuja hapa kuifuata Simba Sports Club. Ingekuwa ni timu ya kawaida, nani angeacha shughuli zake? Mkubwa anamfuata mkubwa mwenzie, na wakubwa wa mpira wamefuata mkubwa mwenzao Simba. Sisi tuanze kubishana bishana na watu, tunaongea ongea nao, unaongea nao, msalimie tu umeamkaje, vitu kama hivyo. Unajua binadamu, msalimie bana umeamkaje, sijui watoto, vitu kama hivyo. Lakini kwanza kubishana nao si nini, kusema kweli bwana Simba, niwaambie ndugu zanguni, tusibishane kabisa na hawa watu, tumewaacha mbali mno. Akianza ziba masikio, ondoka zake. Yeye akabishane na mtani wake. Siku hizi wana dabi yao, kwa mbiku dabi, wazungumze hao. Sisi tunazungumzia African Derby na nani hawa na Cairo. Tukizungumzia African Derby tunazungumzia Simba na Wydad. Tukizungumzia South African Derby huku siko safa kwa safa huku nazungumzia Simba labda na Mamelodi. Sasa hawa watani, haya mambo yani tuwaache kabisa ndugu zangu na Simba. Yani sisi Simba Sports Club kusema kweli, tukio la leo limetuheshimisha mno, limetupeleka mjini pakubwa mno. FIFA wa ile mechi ilikuwa inaonyeshwa dunia nzima, walitoa linki dunia nzima wameangalia, dunia nzima leo wamejua kuna Simba Sports Club hapo Tanzania, hapo Dar es Salaam, hapo Bunju, hapo watu hatari hao. Kwa hiyo sasa sisi ni watu ambao, na hii ni African Football League ya thamani mno. Mwakani itaanza African Football League ya makundi.
Tumalizie vitu viwili Ahmed. La kwanza, hili tukio ambalo lilifanyika pale kwenye pitch kabla ya mchezo kuanza, unalizungumziaje kiujumla? Lakini sio mbaya hata kama utazungumzia siku nzima hii ya leo, tangu mkuja, sivyoona utaratibu wa kuingia, mashabiki walivyokuja, vibe nini, vitu vyote, show ya Alikiba na vitu vyote ambavyo umeviona, sio mbaya. La kwanza. La pili, ratiba ya timu itaondoka lini, kama ni wakati sahihi wa kuweza kuizungumzia sasa?
Kusema kweli kila kitu kimekwenda vizuri sana. Kama kuna mwanasimba yoyote amepata changamoto wakati wa kuingia, tumuombe radhi. Tumuombe radhi kwa sababu iko nje ya uwezo wetu. Sisi tunatamani kuona mashabiki wetu wanaishi kwa raha sana, yani wanaishi kwa raha, yani raha, kama peponi fulani hivi, lakini wakati mwingine mazingira yanagoma. Kwa hiyo wale wote ambao walipata changamoto wakati wa kuingia tuwatake radhi, lakini naamini ni kwamba wanasimba wamefurahia show. Burudani ilikuwa nzuri, mpangilio ulikuwa mzuri. Tumeshuhudia taa za Benjamin Mkapa zina madoido, zinawaka zinazima, zinawaka zinazima, zinawaka kama disco fulani hivi. Yani watu wameenjoy. King Kiba akafanya kufuru ya hatari sana, msanii mkubwa, tamasha kubwa, yani mambo yanakuwa ni wakubwa kwa wakubwa. Kusema kweli siku ya leo imekuwa super sana, na kilichonogesha ni mchezo wenyewe. Wachezaji wa Simba hii leo Wameonesha ni kwa namna gani wana uwezo wa kuipigania Simba. Matokeo tu yametusaliti, lakini tulikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana, na ndio maana tunapata confidence ya kwamba hii ngoma bado haijaisha. Cairo atakwenda kuamua. Lakini la mwisho ni kuhusiana na safari. Mechi ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 10, maana yake ni kesho kutwa tu hapo. Kwa hiyo muda wote kuanza sasa goma linanyanyuka. Wana Simba, kesho asubuhi tutawapa taarifa rasmi lini tunakwenda kuuana na Al Ahly.
Asante sana.
Asante. Wanangu, tukapumzike, au sio bana?
Bwana, tukapumzike jamani, inatosha.